Bila shaka hakuna shabiki wa Yanga asiyetarajia au asiyetamani kukutana na timu hii ambayo ipo katika ubora mkubwa. Leo hii mashabiki wa Yanga wanaopatikana kanda ya Ziwa, hususan katika jiji hili la Miamba, jiji la Mwanza, wanapata fursa ya kuitizama na kuishuhudia timu yao ambayo itakuwa ikimenyana dhidi ya Singida Fountain Gate hapa katika dimba la CCM Kirumba. Mashabiki mapema kabisa wamejitokeza kwa wingi. Nakutana na shabiki wa Yanga hapa akiwa amevalia baadhi ya vitu vinavyoonyesha kwamba dhahiri shairi huyu ni shabiki wa Yanga. Bwana, mambo vipi?
Shwari, mambo endaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Paulo Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Mimi shabiki wa Yanga.
Kutokea wapi?
Mimi nimetokea Kisesa, Mwanza.
Kisesa Mwanza. Bwana, naona hapa una kitu hiki. Hiki ni kwa ajili gani?
Usikishike.
Ah, nimekosea.
Inaweza kikakulipua.
Kikanilipua? Ni kazi gani?
Hii ni kazi ya timu, kama labda timu inaenda kukamia ndio wakati tunashika hivi vitu.
Sasa Singida wewe kuzingua hadi ubebe hivi?
Yani unaambiwa kwenye vita ni vita mula.
Vita ni vita mura.
Vita ni vita mula.
Kwa watu chagui hatupuuzii mambo.
Hatupuuzi. Tunaona wenzetu wanavyopuuzia puuzia, ndio maana unaona wanapigwa pigwa.
Bwana, ushaishuhudia Yanga ikiwa kwenye, yani toka uanze kuishabikia Yanga. Ushaishuhudia siku Yanga ipo kwenye ubora ambao wanao msimu huu?
Yanga mimi nimeshaishuhudia mara kibao, wenzile Chamanji nishaikuishuhudia. Tukapitia hapo mpito kama wenzetu wanavyotembeza sasa hivi kibakuli. Unaona tena tumeingia kwenye ubora. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuingia kwenye ubora, yani mpaka tutakuja sisi turudishwe na nani? Yani sasa hivi mpaka labda ligi ya Ujerumani ije Tanzania.
Ndio wao watakuja kuwapatia challenge kidogo.
Ndio watakuja watupatie changamoto, lakini kwa hapa Tanzania tumeshakosa timu ya kutu challenge.
Msimu huu ndani ya kikosi cha Yanga mchezaji gani anakuvutia?
Wachezaji wote wananivutia, lakini mchezaji anayenivutia sana sana sana, yani hata kama ningekuwa na mtoto wa kike ningemkabidhi awe mkulima wangu Aziz Ki.
Azizi Stefan Ki.
Aziz Ki.
Unampa mtoto wa kike
bure mpaka na mahari namlipia.
Kweli?
Harusi anafanya bure, yani gharama zote za kwangu.
Gharama zote za kwako?
Za kwangu.
Itafika shilingi ngapi gharama za harusi ya mtoto wako na Aziz Ki?
Aziz Ki si chini ya hata milioni 200.
Milioni 200.
Isipofika hiyo hela wanaweza kunisaidia hata wao wenyewe kilabu ya Yanga.
Mtoto wa kike hayupo.
Ninaye ila sema bado mdogo, ila angekuwa mkubwa nilikuwa namkabidhi Aziz Ki, amoe mtoto wangu, awe mkulima wangu. Ananivutia sana. Angalia ile goli la Mamelodi, lile goli ndio limekuja kuua kabisa. Afrika nzima sasa hivi ndio inaiongelea Yanga kupitia goli la Aziz Ki. Kwa hiyo sisi bwana Singida tupi labda changamoto au Simba. Kwanza Simba tumuiza hivi Simba tunakaita Kasimba. Unaona Kasimba ina maana ni kadogo kadogo, yani kadogo kadogo, yani kama yani kadogo kadogo, yani sio kudharaulika, ni kadogo kadogo, yani kukataja, yani ni kadogo sana. Yani ukikaweka hata kwenye kiganja hichi akajai. Kwa hiyo kama kakitu akajai kwenye yani kama kadudu. Oh, kadudu kifanya tu hivi kanadondoka kenyewe. Ukikapiga kofi unakaumiza. Kwa hiyo Simba tunamshukuru sasa hivi kama kadudu, sio lidudu.
Kadudu.
Unaona kadudu. Ina maana sasa hivi ukizungumzia madudu unazungumzia Azam.
Unaulia hata kidole.
Ka kidole tu hivi kama kachawa kadudu. Unaona? Kwa hiyo Simba sasa hivi tunakaita kadudu, sio lidudu.
Kadudu.
Kadudu, unaposema lidudu unamzungumzia Azam. Nimekutana na lidudu.
Na kweli lilikupiga.
Nilipiga, ila sasa ndugu yangu na mwenyewe amezalilishwa. Unafungwa na Mashujaa imepanda msimu huu.
Hadi huruma.
Unaona, inatia huruma. Ametolewa kilabu bingwa. Amekuja tena hapa mashindano CRDB na yeye ametolewa. Kwa hiyo sasa hivi ndugu yetu yuko kama Ndondo Cup. Unaona, mashindano ya Ndondo Cup. Mashindano ya Ndondo Cup unashindania ni kombe hilo la Ndondo Cup. Kwa hiyo ukitolewa hilo la Ndondo Cup una chako. Ligi kuu ana chake. Huku kuna wanaume, kule ametolewa ambayo tulikuwa tunategemea labda ataenda kuchukua hata kombe la FA na yenyewe ametolewa. Kwa hiyo huku tena amekuta kuna wanaume wanaongoza pointi 6. Unaona? Kwa hiyo dua kwa wananchi tunazidi kuiombea dua Simba, yani izidi kuporomoka zaidi. Sio kwamba zile Simba tunaiombea ifanye vizuri. Yani Simba tunamuombea azidi kushuka, shuke, yani hapo alipo ana afadhali. Yani tunataka sasa hivi ana asilimia 80. Yani tunataka ashuke sasa mpaka asilimia 15.
Sasa Simba akiwa mbovu itakuwa inaleta ladha kwenye dabi.
Dabi unaweza kutengeneza ingine kama sasa hivi tunavyotaka tuitengeneze, kama TFF kama ikikubali, tunataka tuhamishie makao makuu iwe dabi na Azam, lakini sio Simba. Wewe timu gani haina hata makao makuu? Makao makuu ya Simba unaijua? Makao makuu ya timu unaijua?
Makao makuu timu kama timu kubwa inatakiwa ina makao makuu kama unavyosikia makao makuu Matopeni, Jangwani.
Kwa Simba ni timu ya kawaida tu kama vilabu vingine.
Timu ka kawaida tu kama unavyoiona Singida na Hamahame, natoka Singida na kuja Mwanza. Ina maana ni mpangaji kama alivyopanga Singida.
Ah, Singida hapa ni mpangaji.
Ni mpangaji sio kwake.
Kwa leo Singida ngapi leo?
Singida leo zikipungua sana, ngoja niangalie tunguli langu. Tunguli langu linasoma kuna goli 4.
4.
Goli 4.
Kwa 4G.
5G.
5G ni 4G hiyo.
4G, 4G, 4G. Kwa hiyo zikitoka 4G inaweza akajichanganya kaingia kwenye mfumo wa 5G.
Ah, zinaweza kukaribia pale. Hali inakwambia ngapi?
Kuna goli 4.
Inakwambia 4. Goli la kwanza anafunga nani?
Goli la kwanza atafunga kijana wa Tanzania kutoka Tanzania, steka namba 9.
Dakika ngapi?
Atafunga dakika ya 12.
Mapema kabisa.
Clement Mzize.
Clement Mzize, striker.
Dakika ya 20 atafunga Mudathir Yahya, mtu mwenye simu yake.
Goli la pili, simu itaita hapa.
Itaita leo, simu zinaita.
I say.
Oh, simu tunataka tupige simu dabi tarehe 20 tunaenda kumalizia.
Mnapiga kuelekea dabi.
Unajua marehemu wamemzungusha.